Unajua, unapozungumzia mahusiano ambayo hayana manufaa, kama nilivyosema, yanajali zaidi utu kuliko
Mm. Utu kuliko
Vitu,
yanajali vitu
wana vitu
vitu kuliko
kuliko
kuliko utu.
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 Yes.
Tuachane kwanza na mambo ya ndoa. Kwenye mahusiano ya kawaida ya sisi vijana, unakuta sisi vijana, kwa mfano mimi wa kiume naenda kuanzisha mahusiano, lazima nijue nitapata faida gani pale.
Mm. Okay.
Lazima nijue manufaa ya kuanzisha yale mahusiano.
Okay.
Ina maana nikiona, nikipima, naita reward and cost, faida au hasara.
Okay.
Nikiona kuna mzigo mkubwa ambao na labda mimi namhudumia tu mwanamke, lakini mimi
Mm. Hamna nachokipata.
Na
kwenye nafsi yangu siriziki. Kwa hiyo mimi naamini yale ndo mapenzi ambayo hayana manufaa au mahusiano yasiyo na manufaa.
Yeah. Ambayo
Yeah, ndio.
reward and cost.
Ndio.
Okay.
Au cost and benefit.
Cost and benefit.
Ndio.
Na kwa nini watu hujikuta wanaingia kwenye mahusiano yasiyo na faida?
Cha kwanza labda naweza nikasema ni tamaa. Lazima tukubali kwamba saizi tunaishi dunia ya utandawazi.
Mm.
Everything is open, kila kitu kipo kinaeleweka.
Mm-hmm.
Kuna smartphone siku hizi, kuna internet. Yani mimi leo naweza nikamnunulia girlfriend wangu labda iPhone.
Mm-hmm.
Mwenzangu akaniuliza, vipi, umepata wapi hela? Mimi najua ninavyotafuta hela zangu. Unanielewa? Kwa hiyo labda yule anaona mpenzi wake naye anahitaji, ina maana tayari anajua kabisa mwanaume wake hana uwezo wa kufanya kile kitu.
Yes.
Kwa hiyo tamaa itamfanya hata yule mpenzi wake aweze kwenda labda kwa kutafuta mwanaume mwingine ambaye ana kipato ili aweze kwenda. Kwa hiyo ina maana kama unaanzisha mahusiano kwa ajili ya kwenda kutafuta ile iPhone, ina maana yale mapenzi sio ya manufaa au mahusiano sio ya manufaa, kwamba umeenda pale kwa ajili ya kitu tu na wala sio utu.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hayatakuwa na destination nzuri, yatafika katikati yatakuwa yamekufa na maumivu sasa pale ndo yanaanza.
Yes. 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 Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anasema labda msichana, umenipotezea muda wangu, lakini ukimuuliza, wewe si ulikuwa unataka iPhone?
Yes.
Ulinipendea iPhone, haukunipenda mimi kama mimi.
Mm. Na iPhone nimekupa.
Ehe.
Hivi namna ya kukutana na mpenzi wako katika mazingira yoyote yale, kwa namna yote ambayo nyinyi mmekutana, yanaweza kukupelekea ukajikuta kuingia katika kwenye mahusiano ambayo hayana manufaa?
Ndiyo, naamini hivyo. Mazingira mfano labda chuoni, kwenye vyuo huku, labda najua vyuoni kuna hizi discussion mara kwa mara.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza kuta labda aliyeingia mwanaume na mwanamke kwenye discussion pale, labda wote wapenzi wao wako mbali. Kwa hiyo yale mazingira yakiwafanya ule ukaribu unawafanya kwamba mbona najiona mpweke, mpenzi wangu yuko mbali.
Yes.
Kwa hiyo naona huyu mazingira haya ili niweze ku satisfy needs zangu, mahitaji yangu ya nafsi. Kwa hiyo naanzisha mahusiano. Kwa hiyo hata yule wa mbali tayari mahusiano yanakuwa yanakufa, mawasiliano yanapotea taratibu, na mwisho wa siku mahusiano yanakufa kabisa.
Sure. Yes.
Ndio.